Leo ikiwa ni tarehe 9 Disemba tangu Tanganyika kupata uhuru mwaka 1961 na tunatimiza miaka 59, na leo tupo na miongoni mwa wanafunzi wa chuo cha utumishi kuweza kuongea nao, kupiga nao story mbili tatu. Shule ya leo imeahirishwa kutokana na kauli ya Rais Dr. John Pombe Magufuli, na fedha zote ambazo za sherehe ya leo ambazo zinakwenda katika hospitali ya Jamhuri iliyopo Dodoma. Yapi maoni yao tunakwenda kuwasikiliza, yapi majina yao watajitambulisha wenyewe. Na kauli mbiu inasema siku ya leo, Jamhuri ya Tanzania yenye uchumi imara itajengwa na Mtanzania mwenyewe. Tuwajibike kufanya kazi kwa bidii, uwekezaji na uadilifu.
Mimi naitwa Andrew Msagamasi.
Andrew, mwalimu wa
Mwalimu wa Soma Records, lakini pia ni mkutubi.
Mwalimu bwana, leo ni siku ambayo nchi ya Tanganyika iliweza kupata uhuru mwaka 61. Wewe unafahamu vipi au unafahamu vipi kuhusiana na uhuru?
Ni kweli uhuru ni jambo ambalo linatufanya sisi tuwe Watanzania na tujivunie kujiita Watanzania. Ni siku maalum sana kwetu sisi sote, na nafikiri kwa vijana wengi ambao pengine hawajajua umuhimu wa uhuru kama nchi, huenda ikawa ni nafasi nzuri ya kuweza kujitathmini na kujitafakari na kumzungumza mambo yote ambayo tumeyafanikisha mpaka sasa, lakini vile vile Tanzania kama Tanzania ambayo kipindi inapata uhuru ilikuwa Tanganyika, nini mustakabali wake? Wapi tunaelekea? Nini changamoto vijana wanakutana nazo kwa sasa? Je, zile changamoto tulizokutana ambazo Mwalimu Nyerere nafikiri wakati ule aliweza kuzielezea baada tu ya kupata uhuru, tumefikia wapi? Ni kwa kiasi gani tumefanikiwa, ni kwa kiasi gani tumekwama? Na nafikiri pengine huenda likawa ni jambo la msingi sana sasa kwamba sasa kutoka hapa tunaelekea wapi? Manake kuna changamoto nyingi ambazo bado zinajitokeza, na nafikiri serikali yetu inajitahidi kuweza kuangalia namna gani sisi kama nchi tunasonga mbele na tunaendelea kutatua zile changamoto ambazo zimetukabili. Swala nimelipokea kwa hisia za mtazamo wa kwamba ni jambo jema sana. Hizi ni njozi za Mheshimiwa Rais ambaye anapenda kuiona kwamba Tanzania inasonga mbele kwa hali na mali. Sasa ni jambo la kujivunia kwa sababu ungeweza kuona kwamba zile pesa zingeweza kutumika katika sherehe tu ambazo zingeweza kuisha katika siku moja, lakini sasa kupeleka kwenye hospitali ya Uhuru kama ulivyosema, nafikiri ni jambo jema sana, na sisi kama Watanzania ni vema tukaendelea kuziunga mkono juhudi kama hizi.
Naitwa Esther Molel.
Esther ni mwanafunzi wa chuo cha
Esther Molel, utumishi wa umma, kampasi ya Tanga.
Na unafahamu vipi siku ya leo ya uhuru?
Leo ni siku ya uhuru. Kama hivi tunavyojua nchi yetu inatimiza 59 kwa muungano. Kwa hiyo tunasherehekea leo. Kwa hiyo ni jambo la kihistoria ambayo pale yani tumeshalizoea kulifanya. Kwa hiyo kama zile pesa kidogo labda angepunguza bajeti, angefanya hiyo sherehe, alafu pia pesa zingine yani katika ile bajeti angepunguza, ambayo nyingine angeipeleka kwenye hospitali, nyingine angefanya hiyo sherehe, kwa sababu katika ile sherehe inafumbua watu akili zao na kuona kama tupo kwenye muungano kweli, tupo kwenye uhuru hivi na hivi, yani mtu anapata historia fulani. Lakini hivi kuzima kabisa inakuwa kama vile mtu anajisahau. Pia alivyopeleka katika hospitali imesaidia kwa sababu kuna wagonjwa wengine wanakosa misaada, kwa hiyo pia imewasaidia. Lakini mimi ningeona kwamba sio kwamba pesa zote kwamba angezipeleka kule, lakini angezigawanya. Kwa sababu kuna watu wengine pale katika zile burudani ndio wanapata riziki, wengine tunapata burudani, wengine tunafumbua akili zetu, tunajua kumbe kulikuwa kuna muungano, kumbe kulikuwa kuna nini. Maana kuna watoto wengine wanazaliwa sasa hivi hawajui historia na mambo yanazidi kubadilika kila siku baada ya siku. Kwa hiyo hii inakuwa inasaidia kwa sababu kama ikiwepo mtu anakuwa anasaidia kwamba kumbe zamani ilitokea hivi na hivi na hivi, na kwa hiyo tunaishi katika uhuru.
Kwa majina anaitwa Ayubu Theodosi Nandi, kama mwanafunzi wa chuo cha utumishi kampasi ya Tanga.
Wewe unadhani siku kama leo kwamba inaweza kushuka thamani?
Siku ya leo haiwezi kushuka thamani kutokana na historia yake yenyewe kwamba tangia uhuru ulivyoanza tarehe 9 Disemba 1961, hii ni siku muhimu kufanya kumbukizi kwamba yani historia ya Tanzania kupata uhuru wake ilikuwaje, na mpaka tunafikia hii siku ya leo kuweka sherehe, yani kufanya sherehe kwa maana ya sherehe ya kitaifa pamoja na kuahirisha shughuli zote ambazo ni public na private, ni kwa maana kwamba hii siku ya leo ni tukio muhimu ambalo linamhusu kila mtu. Kwa hiyo ni muhimu kufanya hili tukio kwa ajili ya kufanya nini? Kumbukizi.
Vipi?
Poa.
Majina yako matatu.
Kwa majina naitwa Eliasa Vuai Haji.
Unaizungumzaje siku ya leo?
Siku ya leo ni siku ya kitofauti na siku ya kipekee sana, kwa sababu ni siku ambayo tumepata uhuru wetu kama Tanganyika. Tumepata uhuru wetu tarehe 9 Disemba Ni kitu muhimu sana ama ni tukio muhimu sana kwetu sisi. Kwa mimi ninavyozungumza, siwezi nikasema sana kwamba rais kakosea ama rais hivi. Ni kitu muhimu kwa sababu tungeweka burudani, ingekuwa ni siku ya siku moja, mambo yameisha siku moja, lakini zile pesa zilizotengwa na zikapelekwa kule zitaenda kusaidia daima na daima na siku kadri siku zinavyoenda kila siku. Let's say tunasema kwamba tumeweka mambo ya burudani, wasanii nini, tunawalipa wale wasanii, lakini hizi hela ambazo zinaenda kule zinaenda kuwasaidia wanyonge. Wanyonge ndipo wanapata wanyonge ndio inaenda kuwasaidia hizo pesa.
Tungependa kwanza kufahamu majina yako, unaitwa nani?
Halima Mohamed.
Leo ni tarehe 9 Disemba ambapo nchi leo inasherehekea uhuru. Wewe unafahamu vipi kuhusiana na uhuru huu?
Kwanza ningependa sana kumpongeza Dr. John Pombe Magufuli, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kwa sababu tumeendelea kuheshimu na kuithamini kwa mchango wa mzee wetu Mwalimu Nyerere.
Siku ya leo huwaga kuna sherehe zinafanyika na katika sherehe kuna burudani mbalimbali bwana. So unaelewa katika sherehe kuna burudani, kuna hotuba za waheshimiwa, lakini mheshimiwa ameahirisha kufanya sherehe na fedha yote imepelekwa kwa ajili ya hospitali ya Uhuru kununuliwa vifaa, miundo mbinu, vifaa vya maabara, vitanda.
Ndio.
Wewe unalizungumziaje hili?
Kwanza ningependa kumpongeza kwa sababu amefanya jambo la maana. Unajua watu wanavyozidi kuumwa, afu yeye akifanya hivyo ni msaada, kwanza hata Mungu anamuona. Kwa hiyo mimi nampongeza sana na aendelee kufanya jambo kama hilo la pendeza na la pendeza na Mungu pia.
Na hapa ndipo tumeweza kufikia hatamu. Tulikuwa katika maeneo ya chuo cha utumishi kupiga stori mbili tatu kuhusiana na siku hii ya leo. Kama umesikia wadau wameweza kuielezea faida yake na maoni mbalimbali kuhusiana na siku ya leo, lakini kauli ya mbiu inasema leo kwamba Jamhuri Tanzania, uchumi imara inajengwa na Mtanzania mwenyewe. Fanya kazi kwa bidii, uwajibikaji na nidhamu ya kutosha. Nyuma ya kamera ni Chris, mimi ni Mwikalo Omi na hii ni Thinkers TV.